Licha bango nyuma ya vinasa sauti kuzungumzia kuhusu muungano huu wa mahasimu hao wawili, wenyewe walipojitokeza kuhutubia wanahabari huenda nyuso hazikuonyesha uchangamfu, na iwapo walijaribu kuficha sera za kubuni muungano huu, basi tabasamu zao huenda zilikuwa ni za ice cream tu.
I have opted to put my country and the game we all love above my personal interests. I hereby wish to declare that I am supporting Hussein Mohammed for the position of chairmanship.
Kwa kuahirisha ndoto yake, Sholei sasa atakuwa naibu mgombeaji wa Mohammed.
I reciprocate this endorsement by confirming here today that Sammy Sholei shall be my running mate and has my full support for the position of First Senior Vice Chairman.
Aidha, muungano huu umeahidi kwamba kutakuwa na katiba mpya ya soka shirikisho hilo changa endapo atatoa uongozi wa soka nchini.
We promise to deliver a new constitution within 90 days of taking office, and this shall be the foundation and beginning of restructuring all football activities from the grassroots.
Na baada ya kusema lile ambalo wengi walitarajia, waliondoka ghafla bin vu pasi na kupokea maswali kutoka kwa wanahabari. Pengine bado uhasimu bado haujayeyuka, walakini muungano huu na taswira iliyotolewa na mwenyekiti wa KFF Sam Nyamweya kwamba hana kinyongo na mwenzake wa FKL Mohamed Hatimi ni dhihirisho tosha kwamba uchaguzi huu wa tarehe 13 Agosti sasa ndio unazidi kubisha hodi. Hassan Jumaaa, KTN Michezo.